Na mkuu wa unajimu. Kumbe sio unajimu wa kwenda anga za juu, kupaa kwamba anaenda anakuwa katika roho. Saa nyingine anabadilika anakuwa katika nini? Hey, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Shida yetu sisi tunakula ugali sana kama ugali mweupe alafu hivi. Bora hata maana wanakoboa mara ngapi? Alafu wanauloweka, supu yote inaenda na maji. Chakula cha panya kinaondoka. Maana panya wenyewe wanatafuta kile kiini. Sasa kile kiini wao ndio wanafanya nini? Wanaondoa. Alafu wakishakoboa wanauloweka. Baadaye wanaweka juani. Halafu kipimo unachopimiwa hivi. Na kula chakula ugali na Mungu hiki. Haleluya. Kumbe itakuwa uchanganye kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Waisraeli wakakataa ule mpango wa Mungu. Mungu akawapa kile wanachotaka. Zingine zikawatokea puani, sijui hata walikuwa na walafi kweli kweli wa jamaa. Kumbe ile ni historia inajirudia. Historia inafanya nini? Kule Mungu aliwaambia wachague kati ya matunda haya mawili, tunda la uzima na tunda la ujuzi wa mema na nini? Ukila tunda la ujuzi wa mema na mabaya, ina maana wewe mwenyewe ndio unachagua jema ni lipi na kibaya ni kipi. Kula tunda la uzima ni kwamba unamwamini Mungu wako. Mungu Baba, wewe unachosema mimi ndio hiyo hiyo nitatekeleza. Mimi nakuamini Baba yangu, wewe unakusudia jema kwangu. Wewe unakusudi jema, ndio maana ya imani. Kila mwaminie asipotee bali awe na nini? Sasa hapa kuna manabii wawili. Promota wa kujitenga na Mungu, huyo ndio anakaa juu ya mti wa ujuzi wa mema na nini? Ni sanduku la kupiga kura kuchagua Mungu aendelee kubaki pamoja nasi. Na Yesu anasema mimi ni mzabibu mwema, lakini baba yangu ni nani? Ni mkulima. Ndiye mkulima. Pasipo ninyi hamwezi kutenda neno. Kuunganika na Mungu. Yaani wewe unakuwa kama simu. Kila mtu ni kabetri kanatembea, kasimu kenye betri. Tena smartphone, wengine ni smartphone, wengine ni kisimu katochi kwa sababu anatumia akili kidogo sana. Wengine kishikwambi kinaishi kwambe. Unahitaji uchajiwe kila siku uunganike na umeme ili ucheze picha mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi binadamu tunachaji sana simu, lakini hatuchaji roho zetu. Roho zetu zina ukame fulani. Zina ukame, tunahitaji kuunganika na Yesu. Sasa haya masanduku mawili, mwanadamu akaambiwa uchague. Uchague, ufanye uamuzi. Wewe ni kiumbe umeumbwa autonomous, umepewa akili ya kuchagua. Sasa uchague, kuna miti miwili. Na hata Musa anawaambia nimeweka mbele yako mauti na nini? Na uzima. Sasa mwanadamu akasikiliza ushauri wa adui wa Mungu. Akasema Mungu anajua kwamba mkila haya matunda mtakuwa kama yeye. Yaani anachukua sifa za mti wa uzima anazivika kwenye mti wa nini? Tunaelewana? Sifa za mti wa uzima anazivika wapi? Mtakuwa kama Mungu, mtajua yote mema na mabaya, halafu mtajitegemea, hamtakuwa hamuhitaji Mungu. Kwa hiyo Mungu yani alikuwa pale, alikuwa anamshtaki Mungu moja kwa moja kwamba Mungu anawanyima kitu kilicho. Maana anasema Mungu hata wanyima chema wale wanaofanya nini? Wanaompenda. Onjeni muone Bwana yu mwema. Na watoto waonje Bwana yu mwema. Na wababa waonje Bwana yu mwema. Onja, onja, onja utaona, Bwana yu mwema. Haleluya! Kwa hiyo historia inajirudia. Kama vile Adamu alivyokataa ushauri wa Mungu, matokeo yake wanakufa na wao wamekuwa watu wa kawaida. Kumbe aliumbwa na Mungu awe mtawala mwenza, wakawa watu wa kawaida. Ndivyo Waisraeli walipokataa mpango wa Mungu na walipoanza kung'atwa na nyoka, wakaambiwa sasa dawa ni nini? Dawa ya mtu aliyeng'atwa na nyoka ni kwenda hospitalini, si ndio? Musa akaambiwa chonga nyoka wa shaba, weka juu ya nini? Ya mti. Na wale watu walipoangalia ule mti, wakaangalia wakapona. Bwana asifiwe sana.
Je, kuna mahusiano? Ni tukio la imani tu. Yule nyoka wa shaba anawakilisha mti wa uzima, ule mti ambao binadamu waliukataa, wakataka mti wa ujuzi wa mema na nini. Sasa huu mti wa uzima ndio umekuwa illustrated katika Agano Jipya kwamba Yesu yuko juu ya mti, amejipinda pinda, mikono yake ipo juu ya miti, na wanadamu bila kujua eti wamepigilia msumari. Lakini hata hivyo Yesu amesema, mimi nikiinuliwa juu nitawavuta watu wote waje kwangu. Mkono huu uko hivi na mguu huu uko hivi, wameupigilia. Halafu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na nini. Kwa hiyo kuna nyoka wawili. Alikuja katika mwili unaofanana mwili wa dhambi ili ahukumu dhambi, ili sisi tupate kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu, kuna nyoka wawili. Nyoka wa kwanza amekaa juu ya mti, amewaahidi watu watakuwa kama Mungu, ameahidi watu hawatakufa. Lakini huyo nyoka ni muongo, maana tangia wanadamu wameshiriki matunda yake wakaanza kufa hadi leo watu wanakufa. Kifo kikaingia wapi? Lakini nyoka wa pili ni nyoka wa shaba, amekaa juu ya mti na amejipinda pinda, na anasema njooni kwangu, mkinitazama mimi nikiinuliwa juu nitawavuta watu waje kwangu. Maana kwa vile watu wameshiriki mwili na damu, yeye naye ameshiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za nini? Za mauti, na kuacha huru wale watu walio gerezani siku zote wanaogopa nini? Mauti. Huyo nyoka wa pili ni promota, yeye anawaambia watu mkijenga imani kwa Mungu mtapata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Yule anasema mkimkataa Mungu, huo ni utajiri wa Freemason. Unaambiwa hivi, fanya dhambi moja kubwa, alafu utakuja unakuwa tajiri. Huo utajiri una mashaka. Eti nenda ukamsukule baba yako au mama yako au mtoto wako mkubwa, toa sadaka jogoo. Anamwambia lete jogoo, lakini hamaanishi jogoo. Ni binadamu, lete mkubwa mkubwa, yule ambaye atakuuma. Si niwaambia mfano mmoja, mtu ameenda kwa mganga akasema mimi nataka utajiri, mimi nataka mali. Akamwambia hivi, chukua kamba hii ukavute, ukavue samaki. Vua yule samaki, alikuwa bonge la samaki, maana kamba ilikuwa nzito inataka kumbeba hata yeye mwenyewe. Yaani badala ya kuvua samaki inataka kumvua yeye. Sasa ni kitu gani? Yaani nimetupa tu mara moja tayari. Dhamiri ikamchoma, kama Daudi anasema moyo ulimchoma alipokata upinde wa nani? Pili. Akavuta mara ya pili, akavuta, moyo ukamchoma tena akaachilia. Akavuta mara ya tatu, navuta, akasema leo nitatoa, mpaka majeshi yanamtoka. Baadaye akasema mimi naona masharti yamenishinda kwa sababu moyo unanichoma. Akamwambia sasa unatakiwa huo moyo ukanyage kanyage hivyo hivyo. Yaani usiogope. Kumbe alikuwa anaambiwa afanye kitu kibaya sana. Alipofika nyumbani akakuta watu wamejaa nyumbani kwake. Watu wanamkimbilia, wewe ulikuwa wapi? Baba yako kidogo afe. Mara tatu kitu kinamkaba. Ile mara tatu mpaka macho yametoka amebadilika. Wewe ulikuwa wapi? Kumbe yule samaki alikuwa anaenda kumvua, alikuwa anaenda kumvua nani? Babake. Alafu anamwambia njoo sasa, nitakupa vyote vya dunia hii. Huo utajiri wa kufanya nini? Dhambi. Dhambi. Yesu alijaribiwa na shetani hivyo hivyo, alimpeleka mlima mrefu, akamwonyesha dunia na tawala zote na miliki yote, akamwambia ufanye jambo moja tu, vyote hivi vitakuwa vya kwako. Akamwonyesha Rumi, majengo ya Rumi, akapeleka Uyunani, akaona yale majengo ya Alexander, akampeleka Alexandria, akampeleka huko Uajemi, mataifa yote yaliyoendelea wakati huo. Akamwambia mimi ni mkuu wa haya, ila ninampa kwa yule anayenifurahisha. Sasa upige magoti uniabudu mimi. Yesu akasema, yaani nikaange hivi. Unajua nafsi, Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote unavyofanya nini? Ukifanya dhambi umekaanga, ni kama mtu aliyekaanga mbegu. Mbegu iliyokaangwa inaota. Na mtu anayefanya dhambi harudi tena. Amefarakana na baba yake. Kwa hiyo alikuwa anamwambia Yesu afarakane na nani? Na baba yake. Kwa kumpigia magoti nani? Akamwambia ondoka kwangu shetani, imeandikwa msujudie Mungu wako, mwabudu yeye peke peke. Kwa hiyo shetani anakushawishi ufanye dhambi moja mbaya, alafu ndio unakuwa tajiri, unakuwa ni Freemason, unafurahia pipi, soda, maandazi, lakini huna raha kamili, huna amani. Ndio maana unalala unaogopa. Majini yanakuja, mashetani.
Watu wanalala wanaruka. Sasa ndio nini? Taabu yote ya nini? Lakini Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana cha kufanya nini? Cha kuwa kwanza. Yaani ni kulala unaogopa manini maruhani sijui. Si maruhani sijui manini. Huna amani. Unamiliki vyote na utatoa wengine kafara, lakini wewe ndio wa mwisho unatolewa kafara. Yaani shetani hana rafiki. Sasa mti wa uzima, Yesu anashauri kila atakayemwamini Mungu, usikosane na baba yako, kubaliana na baba yako. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitakao chemchemi za nini? Huko ndio kuna paradiso, na hii paradiso itaendana ukisoma neno la Mungu. Ndio maana sasa anasema historia imejirudia. Yesu anatoa nafasi nyingine, fursa nyingine, kama vile Musa alivyoinua mti kule jangwani. Yeye ni mkate wa uzima, yeye ni tunda la uzima. Yeye atakayemwamini hatashirikishwa asili ya Mungu, maana anakuwa ameungana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Anachachiwa nafsi yake, anakuwa ameshiba. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, kwa anakuwa mtu wa maombi, anakuwa mtu wa kusoma neno la Mungu. Anasema mwayachunguza maandiko, kwa sababu ndani yake mna uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Na ule uzima wa milele unapatikana katika neno lililo hai, katika mwana. Maana maandiko yanashuhudia kwa Yesu, tukienda kwake Yesu tunakuwa tumefanya nini? Tumebarikiwa. Uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Kwa hiyo hawa makerubi wanaleta siri ya Mungu, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale na Agano Jipya ni kama mume na mke. Unaona? Ndio maana Yesu alisema msidhani kuwa nalikuja kuondoa Torati au manabii. La, ila nimekuja kufanya nini? Kutimiliza. Na ndio maana Paulo anasema enyi wake watiini waume zenu, kutii sheria. Anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Kupenda ni nini? Ni Injili. Maana upendo unatoka kwa Mungu. Iko wapi? Mbona? Kwani nasikika kwenye projector? Agano la Kale walikuwa na vita ya kimwili zaidi. Ndio maana waliambiwa wapigane vita, kwamba Israeli walikuwa ufalme wa Mungu. Wanadamu wale wenye dhambi, ukisoma Mwanzo 9 fungu la 6, Mwanzo 3 fungu la 6, atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Kwa hiyo muuaji, Israeli ilikuwa inamshughulikia, anauawa na yeye. Mwizi anakatwa mkono, mzinzi anapigwa mawe. Yale mataifa yaliyoasi walikuwa wanatangaziwa kitu kinaitwa ban, kwamba muyaangamize, maana ni wachawi, ni wazinzi, hawana heshima, hawana adabu, muyaondoe. Bwana asifiwe sana. Na walikuwa wanapigana vita, wanapigana vita na kutiisha mataifa. Mataifa yaliponyenyekea, unajua hii binadamu nayo asipopigwa pigwa hawezi kunyenyekea. Kuna muhindi mmoja nilikutana naye akasema, Bwana, wanadamu Bwana ni wazambi, wanapozaliana wanakuwa wengi. Kwa hiyo Mungu anaruhusu vita inakuja inawatandika nyoko, wanaregea kabisa, ndio wanaanza kunyenyekea tena, wanapigwa kweli kweli, ndio wana ile binadamu ile miili ile iliyojaa ya kigoliasi goliasi, wanapigwa pigwa kweli kweli, waangamizwe, wanyenyekee, wananyenyekezwa kwa njia ya vita. Alafu ndio wanakuja kwa Mungu, wanaleta sadaka, wanakuwa wapole. Bwana asifiwe sana. Ila sasa kwenye Agano Jipya tumepewa silaha nyingine inaitwa silaha ya neno. Bwana asifiwe sana. Sasa hii silaha ya neno, unapopigana vita Na wewe mwenyewe unauawa. Kwa hiyo kama Yesu alivyouawa, alivyosema ukweli, ule ukweli ukawachoma Mafarisayo, wakakasirika, wakamkamata, wakamuua, wakapeleka kwa Warumi, akauawa. Mwanadamu bwana, ukimwambia ukweli na yeye anageuka mbogo. Sawa? Yesu hakuwa economical kwa truth. Alisema ukweli. Sasa gharama ya kusema ukweli wote ni kuuawa. Sawa? Lakini sasa kwa sababu wameuawa kwa ajili ya neno la Mungu, wanakuwa mashahidi. Wanakufa, kifo chao kinaitwa kifo cha nini? Kifo cha nini? Sasa Mungu ameanzisha jeshi. Hilo jeshi linaitwa jeshi la wana kondoo. Ninyi ni kondoo, nimewatuma katikati ya nini? Ya mbwa mwitu. Kwa hiyo wanaenda kuhubiri. Ndio maana yule mwana kondoo anafananishwa na mwana kondoo aliyechinjwa, na hizo pembe saba ni roho saba za nini? Za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Hapa napoongelea mihuri saba, kwamba watu wanaenda wanatangaza Injili, yaani upanga wa neno. Upanga wa neno unachoma, choma. Alafu na wao wanakuua. Sasa wanapokuua, Injili ya Mungu inatukuzwa. Maana Biblia inasema alikufa mmoja, sasa wote wamefanya nini? Wote. Hebu tusome Timotheo, wa Korinto wa pili, ili nitofautishe vita vya Agano la Kale na vita vya Agano Jipya. Vita vya Agano Jipya ni vita vya kiroho zaidi. Vita vya Agano la Kale ni vita vya kimwili kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa Mungu. Mungu akija, watu wataendelea kuja kuwa wa kiroho, lakini kwanza wafanya vitu. Wakorinto wa pili 5 fungu la 14.
Maana upendo wa Kristo hutubidisha.
Upendo wa Kristo unafanya nini? Ni upendo gani? Kwa maana jinsi Mungu alipenda nini? Hata akamtoa nani? Ili kila mtu amwamini asifanye nini?
Asipotee, awe na uzima wa milele.
Bali awe na nini? Ehe.
Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote,
Mmoja alikufa kwa ajili ya nini? Ehe.
basi walikufa wote, wamekufa.
Wote wamefanya nini? Ehe.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Bwana asifiwe sana. Kwa ajili yake aliyekufa akafufuka kwa ajili. Sasa unaona Agano la Kale waliambiwa nenda mkatiishe. Nendeni mkafanye nini? Mkatiishe. Tiisheni wanyama wote. Ina maana Mungu anapomuumba mwanadamu tayari uovu uliingia duniani. Kwa hiyo Mungu alijua kuna wengine wataingia, kuna shetani ataingia kwa sura nyingine ya wanyama. Kwa hiyo Adamu alikuwa shujaa. Adamu alikuwa nini? Shujaa. Kwa hiyo na sasa hata watu wa Mungu wa Israeli walipoitwa, waliitwa ili wawe mashujaa, wawe hodari wa vita. Na Bwana anaitwa Bwana hodari wa nini? Wa vita. Bwana ni hodari wa vita. Lakini sasa ukija kwa Agano Jipya, sasa shujaa wa vita ameamua kujitoa yeye mwenye kafara kwa faida ya ulimwengu. Na wale wote jeshi lake anawatuma waende ulimwengu wote kama kondoo katikati ya nini? Wanaenda kuhubiri kwa kama Yesu alivyokufa, uwe tayari kufa kwa ajili ya neno. Yaani walikwenda kuhubiri Injili. Injili ya Yesu ni injili ambayo ni injili ni injili ya kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine, ni kupeleka upendo, ni kuonyesha upendo. Inaitwa ufalme wa neema. Ule ulikuwa ni ufalme wa haki, na Mungu alisema enendeni mkatiishe kwa njia ya sheria. Katika Agano Jipya ni ufalme wa neema. Enendeni mkatiishe kwa njia ya Injili. Enendeni mkawafanye mataifa, sio wanyama. Sasa ni mataifa ndio yamegeuka wanyama. Ndio maana mataifa leo yana sura mbalimbali. Kwa mfano nembo ya Kenya, simba. Na mashetani yanayozunguka ngao. Ni Tanzania nafuu, nembo yao ni mwanaume na nini? Ndio maana Tanzania kuna amani. Tumebeba na wimbo wetu, Mungu ibariki Tanzania na Afrika, wanaume kwa wake wote wabarikiwe. Yaani nembo ya Biblia kabisa, kama ya makerubi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini Tanzania, amkeni Kenya, amkeni mababu zetu. Wanapoitana mababu, mizimu ya mababu inakuja, ukabila unakuja, wanauana. Unaona? Ni tai. Tai ndio nembo yake, na anapenda kuruka mpaka Iraq kule, ananyakua, anachukua mafuta, anabeba, anaondoka nayo. Anakwenda tena kule, tai linaruka anga za juu. Mrusi nembo yake ni nini? Huyu mnyama anaitwa dubu. Dubu mkali, ogopa simba, lakini ogopa dubu zaidi.
Yaani ni kama dubu aliyenyang'anywa watoto. Anakula, anatafuna na kukanyaga. Urusi. Kwa hiyo na hii China yeye nembo yake ni Great Dragon, ni nembo ya shetani kabisa. Ile joka mkubwa na anapanda juu ya milima kama the Great Wall of China. Ni joka kubwa limezunguka huku na huku, na waone watu wa kung fu nini, nembo ya joka mkubwa. Sasa kila taifa, Biblia inasema Injili itahubiriwa kwa kila nini? Kwa kila kiumbe. Ndio nembo ya makerubi kwamba kuleta amani kwa dunia lazima injili ihubiriwe, na hilo neno ndio linawatandika mpaka wafyate. Bwana asifiwe sana. Unawachoma kwa fumo, unabeba, unaondoka umebeba fumo, kumbe fumo lenyewe ni unabii. Umebeba kisu, silaha, umebeba ngao ya imani kwa ajili ya kupambana. Sasa ndio maana nasema kesheni kwa maombi, mvikwe silaha zote za nani? Za Mungu. Ndio maana yake kwamba sasa paradiso inalindwa na makerubi wale mashujaa wanne. Hata kanisa na lenyewe ni mashujaa, ni jeshi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Uvae silaha, muda umeenda. Sasa itafika muda Wakristo watatakiwa watoe hesabu. Bwana asifiwe sana. Wakati mashetani atakapounganisha dunia yote na kufanya serikali moja, hapo ndio wakati wa vita. Sasa hapo ndipo umuhimu wa Efeso sura ya ngapi? Ya 6 fungu la 10 hadi 20. Silaha za Mkristo, neno la Mungu, maombi, imani, chapeo ya wokovu, kuhesabiwa haki kwa imani. Hapo ndio siku ile inangojewa, saa inakuja. Mbele yetu ipo saa ya kujaribiwa inayokuja kwa ulimwengu. Mbele yetu iko saa ya kujaribiwa ijayo kwa ulimwengu kuwajaribu wakao. Tazama naja upesi, mlicho nacho shikeni, hata nitakapokuja naja upesi hakika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunakuwa na maombi nusu, tunasoma kidogo, lakini muda ule ukifika, Wakristo watakuwa wawe wamevaa silaha zote za nini? Za Mungu. Ni wakati wa vita, lakini yenyewe ni vita vya kiroho. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kujifunza neno la Mungu, Agano la Kale na Agano Jipya. Shida ya Wayahudi walimkataa Yesu, lakini walipenda sheria. Shida ya Wakristo wa leo walimpenda Yesu, lakini wakachukia nini? Sheria. Sasa hao ni ndugu wawili, umetenganisha mume na nani? Na mke. Ya? Kwa hiyo tunaunganisha serikali yetu ni moja, ni serikali ya Mungu, ni ufalme wa Mungu, ni kushika Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo sasa ninapohitimisha somo langu hili, nahitaji kujiweka wakfu upya kwa Mungu. Na fungu lenyewe litatuongoza hili. Ni hili hili la Yohana 5 fungu la 39 na 40. Mtu aliyepata atusaidie kusoma.
Imeandikwa, mwayachunguza
Mwayachunguza nini?
maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele,
Hao Wayahudi walikuwa wanatafuta uzima wa nini? Na ndio maana walikuwa wanamuuliza Yesu, je, nifanye nini nipate nini? Uzima wa milele. Nifanye nini? Yaani pasa nifanye nini nipate nini? Uzima wa milele.
na hayo ndiyo yanayonishuhudia,
Sasa ajabu ni kwamba wanasoma maandiko lakini hawamuoni Yesu ndani ya nini? Wamemkataa nani? Yesu. Kumbe tulikuwa usome maandiko umuone Yesu ndani ya nini?
wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na nini?
Na uzima.
Kwa hiyo ujio wa Yesu umerejesha ile bustani iliyopotea. Na ndio maana katika Yohana 10:10 anasema mimi nalikuja ili wawe nao nini? Uzima. Kisha wawe nao tele. Ukishakuwa na Yesu, hata utakapouawa katika huu mwili wa sasa, hata uhai wako utakuwa umefichwa ndani ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Yesu atakapo ni kama mbegu iliyopelekwa ardhini, utafufuka upya. Bwana asifiwe sana. Hata ajapokufa atakuwa akiishi uzima wa nini? Wa milele. Hilo ndio tumaini letu. Tumaini ni ushindi dhidi ya dhambi na hatimaye ushindi dhidi ya kifo. Tunashirikishwa asili ya Mungu ambayo ni nini? Uzima wa milele. Na tutakuwa na amani tele.
Tusimame wote na wimbo 183. Furaha na raha tutapata. 1, 2, twende. Furaha na raha tutapata, furaha tutapata, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, tutapata, Yesu anaporudi. Tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata. Kukomesha dhambi na kukomesha kifo. Na atakapokomesha kifo, ina maana hapatakuwa na machozi tena, kwa sababu mwanadamu atakuwa amefikishwa mahali husika, mahali pa raha yake ya milele. Bwana asifiwe sana. Uzima wa milele ni kuwa pamoja na Mungu katika maisha yetu, katika maisha yako binafsi, katika kumlete Mungu katika familia yako, na hakikisha Mungu anaishi kanisani. Kuna makanisa mengine yamemfungia Yesu nje. Ndio maana nasema nasimama mlangoni nafanya nini? Nabisha. Lakini ukimruhusu akija, utakula pamoja naye na yeye atakula pamoja nawe. Ndio maana tunatakiwa tumhubiri Yesu hata katika vibweta vyetu, watu wamjue Yesu vizuri kwa kusoma Agano la Kale na Agano nini Jipya. Na hatimaye Yesu atakaporudi tutaishi milele pamoja naye. Beti wa tatu tunapoimba, machozi arudipo, hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo kwa wateule wake. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi. Wangapi wanasema, mchungaji niombee, nataka na mimi nihusishe kwenye mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka. Mwaka 2024 uwe ni mwaka wa kusoma Biblia kwa mpango. Tena tusome zaidi. Unajua hii kusoma kwa mpango humalizi Biblia kwa mwaka. Tukawa tusome Biblia yote, Mungu atuwezeshe, ikiwezekana tuimalize Biblia yote kwa mwaka. Tena tusome pamoja na maombi, na tukishaisoma tuwashuhudie na wengine. Nyosha mkono wako. Mungu Mwenyezi, ratiba ya dunia hii imetukeep tight, imetushika kwa kweli. Kipindi chenyewe cha lesoni tunasoma pamoja na usingizi na kuotaota na kuwa hatutumii akili yetu vizuri. Lakini je, tutaweza kusoma hiki kitabu cha vitabu ambacho umekitoa kwa ajili tuweze kuisoma na kuisoma na kuielewa na kuicheua, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuelewa ujumbe uliowekwa ndani yake. Baba, ndani yetu waone watu wako walionyosha mikono yao ni kuomba msaada. Ikiwezekana, Mungu wangu, Biblia tuweke kwenye simu tusikilize hata huko kazini, tuweke kwenye viredio vinavyoimba. Dunia inapopiga ngoma na kucheza muziki, sisi tusikilize sauti ya neno lako. Tuweke Biblia kwenye memory card za kusikiliza huko majumbani, tuweze kusikiliza Biblia yote kwa mpango. Nyingine tuisome kwenye simu zetu, nyingine tusikilize nyumbani na kujifunza lesoni, kwa uaminifu kununua lesoni na kuisoma, Waamini kusoma vitabu vya roho ya unabii.